Yo, it's me bin_Yusuf23. So subscribe kwenye YouTube channel yetu ya TNC TZ, maana ukisubscribe utaweza kujipatia trending zote zinazoendelea mitandaoni. Yetu ni masikio tu na kukaa kutizama, tunaweza kufanikiwa kupata trending zote zinazoendelea mitandaoni, yani Instagram, TikTok, kote huko unaweza kuzipata hapa hapa ndani ya TNC TZ na sio sehemu nyingine popote. Sasa bwana, kulikuwa kuna jambo ambalo lilikuwa likiendelea na bado linaendelea kuendelea mitandaoni la kuhusu wasanii watatu, Nuh Mziwanda, Mavokali pamoja na Zee Cuty. Tunajua Mavokali ni moja kati ya wasanii ambao waliweza kufanya vizuri sana, lakini ukiachana na hivyo Nuh Mziwanda plus na Zee Cuty pia ni moja kati ya wasanii ambao waliweza kutoa vigongo kadhaa na wakaweza kufanikiwa kiukubwa zaidi, waliweza kusikika zaidi sana sana nikimwongelea Mavokali pamoja na Nuh Mziwanda ni wasanii ambao kwenye masikio ya watu sio wageni na ni moja kati ya wasanii ambao wamefanya vizuri kwenye majukwaa mbalimbali, kwenye kufanya show, lakini ukiachana na hivyo waliweza kutoa ngoma kali sana ambazo ziliweza kuhit. Lakini pia tumekuwa tukiona kitu cha Nuh Mziwanda kikiendelea kwenye kupitia ukurasa wake akilalamika masuala ya depression, lakini kwa upande wa Mavokali pia usimamizi wake uliongea kitu ambacho kinachomtesa Mavokali mpaka sasa hivi kuwa kuonekana haonekani au hasikiki, imekuwa ni depression inamtesa. Unajua maisha siku zote yakija kubadilika na kuwa vile ambavyo usivyotegemea, siku zote msongo wa mawazo unakuwa mkubwa na huenda ikakupelekea au ikakuaffect kivikubwa sana. Lakini kwa upande wa Nuh Mziwanda amekuwa akijipa hope na akiwa anahitaji kuweza kufanikiwa kutoa kolabo na Diamond Platnumz, akiwa na imani kwamba akiweza kupata kolabo pamoja na msanii huyo Diamond Platnumz Chibu Dangote, ana uhakika ataweza kurudi tena mjini na atakuwa anasikika kama vile ambavyo mwanzo. Sasa bwana, kwa upande fulani msanii Foby Official ameamua kuwaomba wasimamizi wa wasanii wa BASATA, yani hapa anaongelea BASATA Tanzania, Baraza la Sanaa la Tanzania, ameamua kuwaomba kusaidia wasanii baadhi ambao wamejitokeza hadharani na kusema wanasumbuliwa na depression, ambao wasanii wenyewe ndo hao Mavokali, Zee Cuty pamoja na Nuh Mziwanda. Sasa kwenye posti yake Foby amewataja wasanii hao watatu, lakini pia alipowataja ameomba kwa Baraza la Sanaa la Tanzania kuwa wanatakiwa kuwasaidia hawa wasanii watatu kwa sababu ndo wasanii ambao waliweza kujitokeza hadharani na kusema matatizo yao ambayo wanayopitia kwa sasa hivi, na depression ndo imekuwa ni kikwazo kwa upande wao mpaka sasa hivi imekuwa ni ngumu kusikika. So kwa upande fulani Foby akaamua kuwapigia pande wasanii hawa na kuomba kwa baraza hilo kama wana uwezo wa kuweza kufanya kitu chochote kuweza kuwasaidia wasanii hawa, basi waweze kuwakamata mkono na kuweza kurudi tena kama ilivyokuwa mwanzo. Ikumbuke kwamba Nuh Mziwanda aliweza kutoa ngoma kali sana nyingi sana, lakini Mavokali ilifikia stage mpaka akawa anafananishwa na Diamond Platnumz the way alipokuwa akiimba. So unaweza ukaona kwa upande fulani kutoka kuwa star alafu kurudi tena chini down kuanza tena moja. Lazima kwa upande fulani utachanganyikiwa tu kivyovyote, utapoteza rada kivyovyote. Depression lazima tu itakuwa ni kubwa, na depression imekuwa ikiwaumiza vijana wengi kwa sasa na imekuwa ikiwatesa wengi sana. So kwa upande fulani hata mimi pia naunga mkono harakati za Mwamba Foby kuweza kuwaombea wasanii hao kwa Baraza la Sanaa la Tanzania. Kama Baraza la Sanaa la Tanzania kama litaweza kufanikiwa kuipata hii video, lakini hata kuto kuipata video, basi wakaweza kufanikiwa kupata posti ya Foby na kuweza kuiona, basi naamini wanaweza wakafanya chochote, maana wale ndo wazazi wa wasanii wote Tanzania. Ulikuwa nami Bina_Yusuf23. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya TNC TZ, maana ukisubscribe utaweza kujipatia trending zote zinazo trend mitandaoni, ukiwa nami bin_Yusuf23 hapa hapa na sio sehemu nyingine. See you until the next time.